Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kwa majina naitwa Mzee wa Rupo. Angalia Sanga TV, endelea kusubscribe ndani ya Sanga TV. Mimi naangalia Sanga TV, endelea kunicheki mimi nikiwa ndani ya Sanga.
Kwa Yanga mwalimu Gamondi tumemwona katika mechi ya Kaizer Chiefs ambako ilikuwa ni kilele cha siku ya wananchi. Tumeona mfumo wake ndani ya uwanja, anapenda kutumia mfumo wa 4-3-3. Tumeangalia kipindi cha kwanza katika 4-3-3 yake alianza na Kibabage, Kibwana Shomari, katikati alikaa Jobu pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto. Katika mechi ile tumemwona mwalimu Gamondi amependa sana kumtumia Kibabage kama wing back ambako alimruhusu ya pande, Kibwana Shomari akawa anabaki nyuma. Alikuwa anacheza beki namba 2 lakini hakuruhusiwa kupanda. Maana yake kwamba Yanga wanapokuwa wanashambulia wanakuwa wanatengeneza mfumo wa 3-5-2. I mean kwamba Kibabage anapokuwa anapanda kwenda kushambulia, nyuma panabaki mabeki watatu. Tumeona kipindi cha pili akafanya sabu, akaondoa wachezaji wa kipindi cha kwanza akaingiza timu mpya kipindi cha pili, ambako beki namba 2 huku alikaa Kwasi Yoyo, huku beki namba 3 akakaa Lomalisa, katikati kiungo akamuingiza Zawadi Mauya Gift. Katika mfumo huo huo tumeona kocha Gamondi akitumia mawingi baki kwenda kupanda, akimtumia Lomalisa kupanda pamoja na Kwasi Yoyo kwenda kupanda. Maana yake nini? Kama kipindi cha kwanza alimtumia winga kumtumia beki namba 3 mmoja kupanda, kipindi cha pili akawapandisha mabeki wote. Zawadi Gift Mauya ambayo kiuhalisia ni defensive midfield alimrudisha nyuma kutengeneza tena baki silia. I mean kwamba anapokuwa katika shape yake ya kawaida anatumia mfumo wa 4-3-3, ila anapokuwa anashambulia anatumia mfumo wa 3-5-2. Kwa hiyo kupitia mfumo huo anakuwa anaruhusu kutengeneza idadi kubwa ya namba ya washambuliaji wanapokuwa wanashambulia. Tazama goli la kwanza ambalo linapatikana, Max inatoka kwa Maxwell inaenda moja kwa moja kwa Musonda, anafunga goli. Namba kubwa sana ya watu ilikopo mbele. Wakati ile goli linafungika, Skudu alikopo mbele, Dennis Nkane alikopo mbele, Max alikopo mbele, Musonda alikopo mbele. Kwa hiyo hiyo inachajiza nini? Hiyo inachajiza kwamba ni ule ushapu wa kushambulia na kujilinda kwa wakati mmoja ulivyokuwa bora chini ya kocha Gamondi. Lakini kwa upande wa Azam hatujashuhudia mechi zake nyingi kwa live, lakini naamini hakutokuwa na mabadiliko makubwa sana ya kikosi. Sitaki kuamini kama hawa wachezaji wapya waliosajiliwa wengi wao wanaweza kaingia moja kwa moja katika kikosi cha Azam. Sitaki kuamini kama kutakuwa na mabadiliko. Naamini kikosi kitakuwa vile vile. Kwa haraka haraka golini anaweza akakaa Idris, namba 2 akakaa Chilambo, namba 3 Edward Manyama, 4 na 5 akakaa Elisebo pamoja na Amo. Katikati pale atakaa Faisal Salum Toto ambako naamini anaweza kaingia first 11 ya Azam, akakaa Kamiko, akakaa Sospeter Bajana. Watu watatu mbele, akakaa winga ya huku akakaa Abdul Suleiman Sopu, winga huku akaanza Daniel Yanga, namba 9 akakaa Prince Dume Mpumelelo. Ya. Kwa hiyo kwa vikosi hivyo na kwa tathmini hiyo naamini kabisa mechi itaenda kuwa kubwa sana, na mechi hiyo itakuwa ina vita vikubwa sana pale katikati. Tazama dimba la katikati la Yanga, tazama dimba la katikati la Azam. Katikati Azam kuna wanaume watatu, namuongelea Faisal Salum mtoto ambaye naye ni bora katika ligi yetu ya Tanzania, namuongelea Kamiko, namuongelea Sospeter Bajana. Ukija kwa viungo wa Yanga, naongelea pale kuna Ucho katikati, namuongelea Jonas Mkude usajili mpya msimu huu, namuongelea Gift Mauya, namuongelea Shua Boy. Kwa hiyo katikati leo kutokopo kuna bato kubwa sana. Natamani watu wote leo washuhudie kitachoendelea katikati ya uwanja, na matokeo ya leo yatachangizwa na mtu ambaye atakuwa katikati kwenye, ambaye atakuwa na ubora katikati ya uwanja ndio atapata matokeo mazuri.
Turejee hapa kwa Azam FC ambao hatujashuhudia hata mechi yao moja ambayo imerushwa live moja kwa moja. Unadhani labda Azam kitu gani ambacho walikuwa wanakificha zaidi kuelekea msimu mpya?
Of course sio kama kuna kitu ambacho walikuwa wanakificha, lakini naamini kila kitu kinakuwa kina utaratibu kwenye swala zima la kurusha matangazo au la kurusha mechi. Tumeona pre-season yao Yanga Azam wamefanyia katika nchi ya Tunisia, ni wamekaa kipindi kirefu na wamecheza mechi nyingi sana, lakini mechi zote tulikuwa tunapata matokeo ya moja kwa moja, sio kurusha. Kwa hiyo naamini kwa mbinu nyingine inaweza kawa ni kutokutaka kuonesha silaha zao moja kwa moja, kwa sababu ukizingatia wanaanza nusu fainali ya kombe ya Ngao ya Jamii. Kwa hiyo hiyo ni mbinu moja wapo ya kuficha silaha zao, lakini kwa kitu kingine naweza nikasema sio mbinu. Hayo yanakuwa ni makubaliano ya kimikataba ya kurusha matangazo. Japokuwa watu wengi wanauliza kwa nini, kwa sababu wao kama Azam ndio wenye TV wenyewe, kwa nini hawajarusha mechi zao? Naamini majibu mazuri wanaweza katoa uongozi wenyewe wa Azam, lakini kwa sisi watu wa mpira tunaweza tukasema inaweza kuwa ni mbinu au sio mbinu.
Kuna mechi moja ambayo ilichezewa pale Chamazi, lakini walikataa kabisa mashabiki kwenda. Unadhani kitu gani wanakificha Azam FC?
Of course tunarudi pale pale kwa kusema ni mbinu au sio mbinu. Sitaki kuamini kama kuficha kwa kuto kuingia kwa mashabiki au kuficha kwa kuto kuonyeshwa kwa mechi kunaweza kukasaidia kitu chochote katika mechi ya leo. Mechi ya leo itajumuishwa na ubora na maandalizi ambayo yamefanyika katika nchi yao, nchi walioenda kufanya pre-season ya Tunisia. Maandalizi na mazoezi ambayo wamefanya katika pre-season ndio naamini kwa asilimia kubwa yatasaidia kwenda kuwapa kitu katika mechi ya leo, lakini nje ya hapo waoneshe mechi wasioneshe mechi, waruhusu mashabiki wasiruhusu mashabiki, hakito kusaidia wala kupunguza kitu chochote katika mechi ya nusu fainali ya leo.
Young Africans Sports Club wanakwenda kupambana na Azam FC wakiwa wanawakosa key players wao ambao walikuwa nao msimu uliopita na walionyesha mchango mkubwa sana kwenye timu. Kwa mfano pale tuna Fiston Kalala Mayele kwa sasa hayupo, tuna Yannick Bangala Litombo hayupo, tuna Juma Shabani japo haijawa rasmi launched, lakini Juma Shabani hata kuwepo pia. Unadhani Young Africans Sports Club wana uwezo ama wanaweza wakawa na ile morali ama ile power ya kuweza kuwavaa Azam FC na kupata matokeo?
Okay, kiuhalisia kama morali bado ipo, ukizingatia hao ndo mabingwa watetezi wa kombe la ngao ya jamii, hao ndo wana fainali wa shirikisho Afrika, hao Yanga ndo mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania bara. Nadhani hadi sasa hivi changamoto kubwa ambayo wanao Yanga ni mlisi sahihi wa Mayele. Hadi sasa hivi hajapatikana mlisi sahihi wa Mayele kwa 100%.
Ngoja turejee hapa kwenye mlisi wa Mayele. Kuna mchezaji ambao wamemsajili anaitwa Hafiz Konkoni. Amemaliza ligi amecheza nadhani michezo 25 akiwa na mabao 15. Ukiangalia kwa haraka haraka ni kama anamkaribia Mayele, ni kama anaifikia ile rekodi ya Mayele. Huenda huyu akawa ni mbadala sahihi wa Fiston Kalala Mayele.
Of course anaweza kawa mbadala sahihi au sio mbadala sahihi, kwa sababu huyu Hafizi hatujawahi kumshuhudia katika mechi zote kubwa. Hafizi amekuja Tanzania akiwa na rekodi zake, sio mchezaji ambaye tulimuona akifanya kitu kikubwa katika mechi kubwa. Mfano tumeona usajili wa Aziz Ki alivyoletwa Tanzania, tumeona kitu alichokifanya Afrika Mashariki na Tanzania kwa kiujumla, wote walimuona Aziz Ki, tuliona ubora wake, aliwafunga Simba nyumbani ugenini, aliwafunga RS Berkane. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye amekuja moja kwa moja tukiwa hatuna wasiwasi au mashaka juu ya kiwango chake. Kwa hiyo lakini kwa Hafizi ni mtu ambaye amekuja takwimu na magoli yake tunaona YouTube na Instagram, lakini sio mchezaji ambaye tushamshuhudia katika mechi yote kubwa. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikasema anaweza akafiti, kwa sababu tusimkadirie mtu bado hatujamuona katika mechi, lakini kiuhalisia pengo la Mayele bado ni kubwa. Panahitajika mchezaji mwenye kiwango cha kimataifa, mchezaji mwenye profile kubwa, mchezaji ambaye ametuprove katika mechi za kimataifa, ndio moja kwa moja anaweza kuja kuvivaa viatu vya Mayele moja kwa moja.
Kuna swala la Fiston Kalala Mayele, nafasi yake ya ushambuliaji. Wana Kennedy Musonda, na Kennedy Musonda kwa haraka haraka tukirejea nyuma, ni mtu ambaye amefunga kwenye mechi zile muhimu sana. Unadhani Kennedy Musonda anaweza akaiziba nafasi ya Fiston Kalala Mayele?
No doubt tumemwona Kennedy Musonda akijitahidi akipambana. Tumeona msimu uliopita kwenye mechi nyingi za umuhimu za Yanga amekuwa akifunga. Tumeona msimu huu ameanza vizuri, goli lake zuri game dhidi ya Kaizer Chiefs. Naamini akiendelea kupewa nafasi kuna kitu ambacho anaweza akaja kukifanya. Naamini kabisa Musonda anaweza akawaziba masikio wana Yanga na kuwafuta machozi juu ya kuondoka kwa Mayele, lakini ana kazi kubwa sana kutokana na aina ya staili aliyokuwa anacheza Mayele. Mayele ni aina ya washambuliaji ambaye alikuwa anakupa goli kwenye nyakati zozote ngumu, anakupa goli wakati wote na saa yote. Mayele ndio aina ya washambuliaji ambaye alikuwa anatoka kuja kutafuta mpira nje ya box. Ni mchezaji ambaye alikuwa anaweza akajitengenezea mwenyewe nafasi, tofauti na Musonda. Musonda ni type za wachezaji ambao wanahitaji watengenezee nafasi nzuri ndio afunge, tofauti na Mayele. Kwa hiyo Musonda ana kazi kubwa sana, lakini when it comes kwenye swala la kufunga, Musonda akipata nafasi anafunga, na naamini akiongeza kitu anaweza kwa namna moja ama nyingine kuwafuta machozi wana Yanga na kusahau kabisa habari za Mayele.
Kuna mchezaji anaitwa Yannick Bangala pamoja na Faisal Salum. Hawa ni wachezaji ambao walikuwa pale Young Africans Sports Club na sasa wako Azam FC. Kuondoka kwao Young Africans Sports Club kuelekea Azam FC haikuwa ile ya kawaida, yani kulikuwa kama kuna malumbano malumbano. Hatimaye wakafanikiwa kuingia Azam FC wakitokea Young Africans Sports Club. Unakiona kisasi cha hawa wachezaji wawili kulipa kwa Young Africans Sports Club?
Okay, kwenye masuala ya kisasi siwezi kuongelea sana kwa sababu mchezaji wa mpira wa miguu cha kwanza hana timu. Sheria namba moja, mchezaji wa mipira ya miguu hana timu.
Timu yake ambayo anakuwa anaishabikia au kuifurahia ni timu ambayo anakuwa anaifanyia kazi. Kwa hiyo kwangu mimi kwa swala la Faisal pamoja na Yannick Bangala siwezi kulizungumzia sana, kwa sababu ukiangalia hawakutoka kwa amani ndani ya Yanga. Wachezaji wote hawakutoka kwa maelewano mazuri na viongozi wao. Kwa hiyo naamini wanaenda kuanza maisha mapya ndani ya Azam, wameenda kupata ajira. Kwa hiyo kwa mechi ya leo na mechi nyingine zozote ambazo watacheza, inabidi wapambane na kujitoa kama ambavyo watacheza na Simba, kama ambavyo watacheza na Mtibwa, kama ambavyo watacheza katika mechi za kimataifa. Inabidi wapambane, wajitoe. Siamini sana kwenye masuala ya visasi, kwa sababu mchezaji yoyote ambaye amefundishwa katika maadili hatakiwi kuiongelea vibaya timu ambayo ametoka au timu ambayo imemkuza. Kwa hiyo mimi naamini Faisal Salum Toto amepatia jina kutokana na Yanga Sports Club. Kwa hiyo ni wakati wake wa sasa hivi wa kufanya kitu bora. Endapo atafanya kitu bora hata leo hii dhidi ya waajiri wake wa zamani, basi itakuwa inamuongezea yeye kitu, kwa sababu yupo katika timu mpya, yupo katika mikataba mipya na timu mpya inamtegemea yeye kama kiongozi kufanya kitu. Kwa hiyo sioni kama kutakuwa kuna kisasi, lakini itabidi acheze kama ambavyo anacheza mechi nyingine za kawaida za ligi kuu ya Tanzania bara.
Faisal Salum ni miongoni mwa wachezaji wa Young Africans Sports Club ambao walikuwa wanaamua matokeo, Young Africans Sports Club ikiwa inapambana na Azam FC. Unadhani leo Faisal Salum anaweza akaamua matokeo ya Azam FC dhidi ya Young Africans Sports Club?
Of course mchezaji mkubwa huwaga anaangaliwa katika mechi kubwa. Mechi kubwa kama hii ndio inawatambulisha au inawatofautisha wachezaji wakubwa na wachezaji wadogo. No doubt kuhusu uwezo wa Faisal Salum Toto, japokuwa ana muda mrefu hajacheza, anahitaji apewe muda. Naamini kabisa Faisal yule ambaye tunamjua akikaa kwenye ubora wake wa 80% tu, basi ana uwezo wa kuamua katika mechi zozote kubwa ambazo atacheza Azam. Sio tu mechi ya leo dhidi ya Yanga. Faisal Salum kwenye ubora wake ambaye tunamjua akiwa katika utimamu wa mwili na kiakili, anaweza akaamua katika mechi yoyote kubwa ambayo atacheza nayo.
Faisal Salum pamoja na Yannick Bangala mazoezini imeonekana ni watu ambao wanajituma sana, wanafanya mazoezi kwa bidii sana. Hii inamaanisha nini ikiwa ni siku chache kabla yani mazoezi hayo yameonekana siku chache kabla ya mchezo wao dhidi ya Young Africans Sports Club?
Okay, hawa ni wachezaji mpira, mpira ni kazi na kazi yao ni mpira. Kwa hiyo popote ambako wanaenda kufanya kazi inabidi wajitoe. Sio kwamba wanafanya mazoezi makubwa kwa ajili tu ya mechi ya leo dhidi ya Yanga. Tazama ukubwa wa kikosi walichokuwa nacho Azam. Tazama namba za wachezaji pale Azam. Azam wamekuwa na namba kubwa sana ya viungo kiasi kwamba hata yule kiungo wao bora Isandala tumeona.